Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, sisi tunakushukuru kwa sababu mkoa wa Mara wamesema sherehe iliwahi kufanyika, sisi hatukuiona, tunaona ambayo sasa hivi umetuletea. Na kwa sababu tupo na umetuletea hii sherehe, na kuomba tena siku nyingine tuletee sherehe, kwa sababu watu wa Musoma na watu wa Tarime na Bunda na Butiama na Serengeti wanasema sherehe hizi ingeendelea kufanyika Mara kila mwaka, biashara yao ingekuwa inaendelea. Mungu akubariki sana. Na nyingine ambayo nakuambia mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa taifa, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara tunashirikiana na serikali, tuko pamoja na serikali. Na hii nasema kabisa bila kumumunya. Namshukuru mkuu wa mkoa, ndiye alikuwa mwenyekiti maandalizi haya. Nisipomshukuru ina maana mimi mwenyekiti, hata siku nyingine ukileta sherehe hizi hakuna atakayenisaidia. Nashukuru wakuu wa wilaya ndio walikuwa wenye viti kuhakikisha hii sherehe inakuwa safi. Nashukuru makatibu wa wilaya na kamati yangu ya wilaya na kamati ya siasa ya mikoa. Lakini nashukuru kamati kuu kwa kutuletea hizi sherehe. Na wewe mwenyewe tunakushukuru sana. Nasikia mtu amesema miaka ya huko nyuma, sisi ili tulioiona ndio sherehe ya kwanza. Na wanamara wamekupenda. Angalia tu, angalia, angalia, angalia. Hebu mpige kelele nisikie huko. Sikia. Ukisikia mwenyekiti unashabikiwa ujue unakubalika. Hebu mshabikie tena nisikie. Sikia mwenyewe. Kuna wenye viti wengine wanaweza kuongea, watu wanasema siaondoke, lakini mlivyosimama, nilivyokuja hapa tumesikia kelele na vigelegele. Mwenyekiti, mimi nakuombea Mungu, lakini nataka niseme hii ili nimalize uondoke. Nashukuru nimeona mwalimu wangu wa siasa, mwenyekiti wa taifa. Mimi sikuanza hivi, nimeanzia chini. Aliyenifikisha hapa, naomba Comrade Kinana simama. Comrade simama, Kinana simama. Huyu ndio mwalimu wangu wa kisiasa huyo. Nilivyochaguliwa mwenyekiti wa mkoa, aliniita nyumbani kwake Dodoma. Akaniambia sasa umepata cheo, punguza ukali, punguza ugomvi. Nikamwambia nimeacha. Na nimeacha kabisa, mheshimiwa mwenyekiti wa taifa. Lakini namshukuru JK Kikwete, amekuwa mshauri kwangu na yeye. Nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, akiwa anataka urais, sikumkubali. Lakini baadaye akanambia, mwenyekiti, wewe ni mwanasiasa mzuri sana, endelea kusimama hivyo hivyo. Na hata leo tulikuwa tunaona naye, nataka nimuite aje awe mgeni rasmi kwenye ziara yetu moja tunafanya sherehe, atakuja. Na kuomba Kikwete, Mungu aendelee kukushika mkono, kwa sababu nyinyi ndio wazee ambao tunaangalia, msaidie rais. Lakini nataka nimshukuru na Rais Hussein Mwinyi. Mwinyi, leo umefika hapa Mara ukiwa rais. Ulikuja wakati uwizi wa ng'ombe ukiwa waziri wa ulinzi. Wizi wa ng'ombe umeisha. Rais, nakuja kwako kwa kumalizia kwamba tunakushukuru kwa kutujengea uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege inajengwa, umeleta mabilioni ya hela. Lakini naomba uende waambie TANROADS watujengee na nyumba ya kupumzika abiria. Wameacha kujenga nyumba ya kupumzikia. Wao wanaendelea na uwanja lakini nyumba ya kupumzikia hamna. Tunashukuru kwa kutujengea soko la Tarime ya kisasa, ambao wanatarime sasa biashara itakuwepo. Na kushukuru kwa hilo. Lakini tunaomba waambie na watu wa makao makuu kule, watu wa ujenzi, mabarabara za lami haziishi, zinajengwa kila siku kipande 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 kipande. Moja iko pale Rorya kutoka Mika. Unasikia nikisema ukweli unanishabikia, mimi sio muongo. Kwa sababu kuna barabara moja inatoka Mika inakwenda Shirati inapita Utegi. Sasa hii Mheshimiwa Rais imejengwa zaidi miaka sijui 40 hapa na hapa, nikiwa hata sina cheo. Lakini kuna barabara ambayo sasa inaanzia Sabasaba hapo inapita Nyamuswa inakwenda mpaka Serengeti. Hiyo tumeshaisahau, hata watoto sasa inajengwa wanaweka udongo, inajengwa ishi. Lakini kuna barabara ya Musoma vijijini hapa, mkandarasi anatoroka anafuatwa anajenga, anatoroka anafuatwa anajenga, lakini haishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, lakini kuna barabara ya Tarime kwenda Serengeti imewekwa viraka mara 200. Vile viraka wanazoweka Wakijengea lami mpya itakuwaje? Kila siku viraka, kila siku viraka. Lakini tunaomba na TBA pale Tarime wameanza kujenga kuanzia mwaka 2019. Nyumba yao bado haijaisha. Lakini Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama umetujengea madarasa, lakini kuna wilaya nyingine ambayo sitakutajia hapa, nitakuja nikunongoneze, haikufanya vizuri kwenye hizi madarasa. Haikufanya vizuri kwa sababu wanang'ang'ania madarasa moja, alipewa madarasa 80, madarasa na mshukuru mkuu wa mkoa amejenga chini ya kiwango, mkuu wa mkoa akabomoa madarasa 20. Hawa wawekwe ndani, hawa wafukuzwe kazi. Unatuletea pesa, watu wengine wanachezea. Na wewe hizo pesa unatafuta kweli? Kwa sababu ukienda kutafuta hizi hela ambao watu walikuwa wanasema tutauzwa, nani auzwe Tanzania? Yeye ndiye atauzwa, sisi tutabaki. Hakuna mtu kuuzwa hapa. Sasa wewe ukishaenda kutafuta zile hela, kuna walaji. Na kushukuru kwa jana ulichofanya kule Mwanza, endelea kuwatoa, endelea. Kwa sababu mtu akifanya vibaya hata kwenye chama hiki, wanaojifanya wao ndio wao, toa. Na Mungu wa mbinguni akusimamie unaporudi Dar es Salaam, unarudi Dodoma, Mungu aliye mbinguni akutangulia kuongeza siku za kuishi. Asante sana.
Ndugu mwenye
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.